Hiki ni kituo cha umahiri wa magonjwa ya moyo, na hii ni katika nchi za Afrika Mashariki. Tukakubaliana ya kwamba kila nchi iweze kutengeneza kituo cha umahiri wa magonjwa fulani. Kwa hiyo Tanzania ikawa imechagua kwamba itatengeneza kituo cha umahiri ya magonjwa ya moyo na mishipa ya fahamu. Na sisi kama MUHAS ndio tukawa tumepewa jukumu la kutengeneza kituo, lakini Wizara ya Elimu ikawa ndo tunasema ni executing agency. Sisi ndo implementing agency kama MUHAS. Ehe. Na mwaka 2014 mazungumzo yakawa yameenda vizuri kati ya Wizara ya Afya, Wizara ya Elimu, Wizara ya Fedha pamoja na MUHAS. Ukasainiwa mkataba kati ya sisi na African Development Bank ambao of course walisaini Wizara ya Fedha ili kupata mkopo kutoka African Development Bank ili kuendeleza kituo hiki. Na jumla ya mkopo mzima au tuseme ya kwamba ile the amount of money ambayo ilikuwa inapaswa kutolewa kwa ajili ya usimamizi wa kituo hiki ni bilioni 21. Lakini kati ya hizo bilioni 12.3 ndio zikawa kwa ajili ya jengo hili ambalo ni mojawapo ya components ambazo zinahusika katika kuestablish hiyo Center of Excellence. Components mbalimbali za kwenye kuestablish Center of Excellence ni zipi? Kwanza ni jengo ambalo tunasema multipurpose building ambalo litahusika kwa masuala ya kufundishia wataalamu. Vile vile tukasema ya kwamba ni vizuri tuwe na services ambazo zitatolewa hapa pamoja na kufundisha. Lakini vile vile tukasema ya kwamba katika component hiyo hiyo ya establishment of the center likawepo swala la kufundisha wataalamu ambao watakuja kuwa walimu, ambao tuseme ya kwamba ni kufundisha walimu ambao watakuja kuwa kutoa mafunzo hapa katika hiyo Center of Excellence. Na mpaka sasa hivi tumeshafundisha walimu zaidi ya 38, na kati ya hao 7 wako kwenye kiwango cha PhD level na wanaendelea kusoma, na wengine ni wale ambao wanaendelea kutoa huduma katika hospitali za Mloganzila pamoja na JKCI. Lakini kitu kikubwa ambacho kimeleta ucheleweshaji mkubwa zaidi ni swala la msamaha wa kodi, especially kwenye vifaa ambavyo mkandarasi alikuwa ameimport kutoka nje, jumla ya makontena 15 ambayo aliimport kuanzia Mei mwaka 2019, yakawa yamekaa huko bandarini, negotiations zikaendelea kati ya sisi wizara yako na Wizara ya Fedha na nini, lakini baadaye tunashukuru kwamba wizara yako iliweza kufanya maamuzi kwamba hizi gharama za kodi ziweze kulipwa na wizara yako. Kwa hiyo ikawa zimelipwa na yale makontena yakawa yametoka, na yalivyotoka ndo ujenzi sasa, na yametoka juzi juzi hapa mwezi wa sita, mwezi wa 5 6, na kuanzia hapo ndo mambo yakaanza kwenda fast kidogo, na sasa hivi ujenzi uko kwenye 75%, na matumizi ya pesa yako kwenye 50%. Kwa hiyo tunategemea kwamba kama hatutapata tatizo lolote hapa katikati, jengo linaweza ikamalizika mwakani kwenye mwezi wa 5 6.
Kimsingi nimefurahishwa na nimevutiwa na mradi huu. Ni mradi ambao ni muhimu kwa maslahi ya taifa letu kama Tanzania, lakini vile vile una maslahi mapana sana kwa Afrika Mashariki kwa sababu unatengeneza coordination na yale mashirikiano na nchi hizo nyingine kama tulivyozungumza mwanzoni, lakini unapanua wigo wa wateja.
Ndio.
Tafsiri yake kwamba sasa uchumi wa Tanzania badala ya kutegemea Watanzania peke yake katika eneo hili la moyo pamoja na mishipa hiyo ya damu, vile vile watu kutoka Uganda, Kenya, Rwanda na Burundi watakuja kupata huduma hapa. Kwa hiyo tuna strengthen ule ushirikiano wetu kama Afrika ya Mashariki. Kubwa naloliona ni huko tu ucheleweshaji ambao umeuzungumza. Kama contract ilibidi ikamilike mwezi wa pili 2019, sasa hivi tunazungumza ni 2020 na sasa tunazungumza 2021. Kwa hiyo ina maana ni miaka miwili zaidi kutoka ile completion date ya mwanzo. Kwa hiyo rai yangu tu sasa tuweze kuharakisha. Kama sasa hivi hakuna changamoto yoyote, vitu vyote viko site, mkandarasi yupo site, consultant yupo site, pesa zipo, hatuna sababu tena ya kuchelewesha mradi, kwa sababu kuchelewesha mradi huu tafsiri yake ni kuchelewesha haya mafunzo kuanza na shughuli nyingine kuanza. Sawa? Kwa hiyo hata zile benefit ambazo tulizitarajia miaka miwili iliyopita bado hatujazipata mpaka leo. Sio kama nafahamika vizuri. Kama tungekuwa kule kwenye construction per se, ilibidi huyu mkandarasi atulipe sisi hizo loss Tunaita liquidated damages. Ilibidi tufanye nini? Tulipo, lakini kosa sio la kwake kimsingi. Kwa hiyo sasa hivi tunachotakiwa sasa, mkandarasi wetu tumsimamie vizuri, wale watu wa Habu Consult tumsimamie vizuri lile ambalo linaweza likafanyika day and night tuweze kufanya, kwa sababu kazi nyingi si ni za ndani. Kazi za ndani hazizuilii kufanya kazi usiku na mchana. Wafanye kazi usiku na mchana, tu shorten ule muda wa kufanya completion ili wazee hawa waingie kazini kuwafundisha vijana wetu, na sio vijana wetu wa Tanzania peke yake. Tunaamini na maana tutadaili wanafunzi kutoka Afrika ya Mashariki yote watakuja kujifunza hapa, ili sasa tuwe na wataalamu kutoka Afrika watutibu sisi wa Afrika kwa maslahi ya Afrika. Kwa kufanya hivyo tutaokoa fedha nyingi sana kuwapeleka wagonjwa huko nje, lakini vile vile vijana wetu tutatengeneza wigo wa ajira kwa upande wa Afrika yote ya Mashariki.